Inajulikana. Ni only that people didn't, hawakuwa na hizo guts za kuongea, but now he was just, alikuwa voice, alikuwa sauti ya Wakenya wengi sana.
So unasema ilikuwa ni mwaka jana, eh? By the ilikuwa ni but one, yeah.
Yes, it was last year but one. Yes, December, yeah.
Christmas nothing. Kwa nyumba na watoto.
Na watoto basi.
Mlipata vitisho kwa kina nani hususan?
No, him getting calls.
Kwa watu wasiowajua?
Yeah, of course.
Okay.
Yeah.
Mlipiga ripoti kwenye polisi na kusema kwamba maisha yenu yako kwa hatari?
Of course, si alisema.
No, no, no.
He was scared.
Okay.
He said it. Hata hiyo time DCI waliandika kwamba wanamuita.
Yes.
Well, they called. Tulikuwa kwa nyumba, kuna mtu alipiga akajitambulisha kama yeye ni nani, DCI, kujeni room 3 or something, and of course akaconsult na watu wengine wakamwambia fanya hivi, andika kwa Twitter, don't just go kama hujasema.
Yeah. Yeah. Yeah.
And we actually left the house and akatweet na tukaenda. It took almost an hour. By the time we got to the DCI offices, headquarters, wakasema tulipata actually wase wa media wamejaa, watu wengi, wa Kenya wengi sana walikuwa pale nje.
Yes. Kukakuwaje? Yeah. Yeah.
Wakasema hapana, hatukumuita. So the whole entire time,
Maanake watu walianza kusema kwamba wanamkashifu, oh, anaji stage managing these things, looking for attention.
yeah, ati no, but why? He already had the clout.
Yeah.
Alikuwa already, nisiseme clout, but alikuwa already wase wanamuongelelea, alikuwa kwa news.
Yeah.
So why else would you want to, unataka tena kutafuta nini ingine, honestly?
Yeah. Nini?
Yeah, so but ilikuwa noma noma sana.
Wow. Baada ya huo wimbo wa Jinga Nyinyi, na ukiona kwamba jinsi unavyokiri na kusema kwamba iliweza kuleta hisia tofauti, mama hajapenda vitisho vya maisha yako na familia yako, wewe kama mama, ni mazungumzo pengine mmekuwa naye kwamba hey, daddy, usiandike hizi nyimbo tena?
Yeah. No, sitakangi kuwa niko na creative control. Yeye ni kioo cha jamii, yeye ni msanii.
Yeah.
Hivyo inamaanisha ako na responsibility kubwa sana kwa Wakenya ku call out any ills and even kama kuna kitu kizuri pia asikikashifu pia anaongelelea kwa uzuri pia.
Okay.
So it's not necessarily kila saa anaongea kitu mbaya. So pia saa ile kuna kitu poa inaendelea pia, lazima anazungumzia as well.
Anazungumzia, hakuna kunyamaza.
Yes.
Okay. Nana Owiti ni mke wake rapper King Kaka. I tell you. Unapataga pressure kuwa wife wa King Kaka?
Saa ingine, yeah.
Kweli?
Yes, because I think nikimdate kwanza tukianza mahusiano sikukuwa najua atakuwa this big artist.
Okay, mlipatana wapi by the way?
Imagine kwa barabara.
Ah, oui.
Okay, not kwa barabara, Imenti.
Ulifanyiwa
Sikufanya hizo. Tulikuwa Imenti nikinunua zile perfume ndogo, zile za kurefill za 50 bob.
zile za kupima. Ah, gota.
Alafu alikuwa na duka hapo hapo Imenti, hapo kabisa.
Oh, wow.
Mezzanine floor.
Alikuwa anauza nini?
Yeye alikuwa anauza merchandise ya Kaka Empire. Huyu mzee alikuwa amebelieve na hustle yake kabisa and alikuwa anaipush hivyo hivyo.
Okay. Yeah, na brand yake. Wow. So wewe umeenda hapo kununua, ulikuwa unanunua, just a minute, tell me, ulikuwa unanunua gani?
So mi nanunua perfume, but by the way, ilikuwa gani? Escada Magnetism back in the day.
I tell you.
Yes.
Hey, I tell you, Elizabeth Arden, kama uipati kwa chupa yake original, tunamtafuta vile alivyo huko chini.
Ndio hiyo sasa. So, ukweli, you have to start somewhere.
Hata mimi nimenunua hizo bwana. Hey, I know, right?
Lazima we smell nice.
Yeah.
For you.
Lakini inakupatia homa nyingine hapo.
Wacha tu. Ukiingia wanajua umekaa.
I know. Anyway, So umeenda umenunua perfume.
Yeah, so nimeenda nikinunua perfume. Mimi kutoka kitambo napenda mziki and I have always nimependa mziki wa Kenya sana sana kabisa.
Yeah. Yeah. Oh wow.
So nilikuwa nishaimuona. Alikuwa ametoa Jam na Kam. So namuita, "Ah, Rabbit, hi." Mimi ndo nilimsalimia kwanza kiherehere tu basi ona mali nipo.
No, si ni shabiki.
But yeah, mimi ndo nilimsalimia akaniambia, "Ah, hi."
Yeah. Okay.
Akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Nini. My real name is actually Nini, Nini.
Really?
Yes.
Okay.
The second time nanunua tena nikamwambia, "Ah, sasa Rabbit." Ah, akasema poa. Sasa hiyo siku akaniambia, "Ai Nini, lakini nini sasa ni nini?
Yeah.
Unaitwa Nana." Akabatiza.
You lie.
Bas, imagine.
No way.
For real, for real. Jina yangu ilikuwa hivi.
Wazazi wako walihisi vipi mwanamume kuja kubadilisha jina yako?
I know, right? I didn't think about it juu sikuifikiria juu mi sina wazazi, sadly.
Yeah. Oh, what happened?
But yeah.
Yeah.
My mom passed on in 2007. Alikuwa mgonjwa shortly.
Ukiwa na miaka mingapi?
I was 19. Nilikuwa 19, yeah.
Oh, okay.
And dad alipass 99.
Okay.
Kwa class 5, yes.
Okay.
Yeah.
So umekuzwa na nani? Maisha yako utotoni imekuwa vipi?
Mi nimegrow ushago, mi ni wa kukaa by the way, Nairobi sijui, nimekuja hata na Uber. Nimekuja na Uber juu siwezi drive, nimeacha gari kazi. But anyway, mi ni wa kukaa.
Unasema wewe ni wa kukam. So umekuzwa ushago.
Mi nimekuzwa ushago, yes, side ya mama, side ya mamangu.
Okay. Una ndugu zako pengine?
No, that time nilikuwa the only child. Mamangu alinipata akiwa mtoto wa shule, akiwa form 2, so akahave kurudi shule.
Okay. Okay.
Sa vile alirudi shule akaniachia bibi ya brother na grandfather yangu na brother zake na sister zake.
Okay. Unasema wewe ni mtoto wa jamii, umekuzwa.
Ah, mi ni wa jamii, mi sikudanganyi, for real, eh.
Umekuzwa na kila mtu.
Yes.
Okay.
So until later, kitu kama I think early 90s ndio mamangu aliolewa sasa. To now my dad now Witi, who I claimed, or he claimed me. So, yeah.
Okay. Na ilikuwaje, being raised by a stepdad?
Honestly, if I am being honest, tukuwa na relationship as much.
Zero.
Almost.
Okay.
Yeah, because
Why? Did you try ama you're just this rebel child?
I na think nilikuwa mtoto sana na pia yeye alikuwa hardly class 1 hapo class 2.
How old were you? Oh, okay.
Eh, alafu alikuwa na travel sana, alikuwa pilot. Yeah.
Hey, okay, your mother got test.
My mother has her clothes. Oh, goodness. Anyway, but seriously, yeah, mamangu ali make a good choice, I guess.
Yeah. Yeah. So kwa hivyo ukaribu wako na stepdad haukuwepo kisa alikuwa ni mtu wa kazi anasafiri sana nje.
Yes.
Okay. Wow.
But now I have a smaller sister. Eh.
Yuko wapi?
Ako hii Nairobi actually. Nimemraise actually kutoka akiwa 9 years because when my mom passed on tumeachana na 10 years. So mimi ndio nilimlea.
Wewe ndio kama mamake.
Yeah, huyo ni mtoto wangu, like huyo ni firstborn wangu.
Oh, okay.
Yeah.
Unaishi naye?
No, sahii amegrow, amemaliza campus, alikuwa JKUAT Karen, amemaliza, anatafuta sasa kazi.
Lakini alikuwa chini ya ulinzi wako, eh?
Of course, kabisa sasa sahii nimemwacha aso.
Okay, okay. Kukosa wazazi ukiwa na umri mdogo namna hii, Nana, imeweza kuathiri vipi maisha yako na utu uzima wako?
Yeah.
Sasa hivi wewe ni mama, ni mke.
Na feelingi niligrow haraka sana kuliko miaka yangu because you have to step in, una step in kwa shoes za viatu za mtu mzima sasa. We ni mtoto lakini sasa umekuwa mama. Huyu mtoto mdogo anajua we ndo anakuangalia, wewe ndio mama yake sasa. Wazazi wameenda, ni wewe, school fees iko wapi? Hakuna mtu, like ni wewe. Na feelingi niligrow too fast, which is a good thing juu ilini prepare for parenthood, for my kids.
Okay.
By the time watoto wangu wakuje, nishalea, si kitu kipya.
Haikuwa kitu geni.
Yeah.
Okay. Wow.
So but ilikuwa very hard juu wewe si unajua tu economy yetu, uko mtoto bado ndo umeanza shule.
I know, I know, I know. So nani alikusomesha shuleni?
Mi nimejipeleka shule.
Really?
Yes.
Na kazi gani?
My first job nilikuwa nauza mashamba Kitengela.
Na utokagi Kitengela by the way.
Yeah. Mimi na si umenipata mara ngapi? Pale ni hustling zone, usicheze.
Najua ile sehemu.
Side hustles lazima yani kabisa. Mi napenda kujituma kabisa. Napenda pesa yangu kabisa, yani pesa yenye mi nimejitafutia, nimeona, nasikia raha sana nikipata. So utapata niko na makazi zingine kando tu ya ile kazi nafanya.
Okay.
Yes.
Wow. Nini ni nini tuikuite Nana? I tell you that.
Yes, nini Nana, yeah.
Okay, okay.
Eh.
Wow. So iko kwa kitambulisho ama tu ni jina tu juu?
Nini iko kwa kitambulisho?
Nini kwa kitambulisho?
Yes.
Nana ni huku kwa Instagram.
Haiko. Haiko unless ni inaitangwaje kuswear affidavit.
Okay, okay.
Yeah.
Niko naye Nana Owiti ambaye sasa hivi nikupatia nafasi kuweza kujitambulisha, unaweza kujitambulisha vipi?
Mimi I am a, mimi
Yes. How many hats do you wear?
not very many, I'm not trying to be modest, lakini mi ni nini tu, mi ni dem ameona shida, dem ameona pesa, dem ametulia tu aja.
Yeah.
I have not detached myself from ule Huyu msichana hata kama mi ni mzazi, unaelewa?
Okay. TV personality, mama.
Mi ni TV personality, niko pale napiga mdomo pale Chatspot. Mi ni mama, mi ni bibi, mi ni sister, mi ni yani rafiki.
Okay.
Yeah, because I hold friends that I care about very closely.
Wow. Oh, wow.
Yeah.
Wow. Nana Owiti niko naye sasa hivi ndani ya studio. Iwapo una swali kwake, nambari yangu ya SMS ikiwa ni 22494. This is going to be a lovely interview because you know what? I can relate with so many things ambazo umeweza kuzungumzia.
Ah, yeah.
Wow. Okay. Kuna kitu umesema, eh? Mimi nimejikuza.
Ukweli?
Eh? Umejilea.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ufike mahali ulipo. Okay. Zero ni shabiki mkubwa wa nyimbo za Kikenya, umekuwa na support Kenyan music. Okay. You remember this song?
Yeah, which one? This?
Blue Uniform.
Yeah, of course. I can even sing it.
Oh. Twende.
Ah, usinifanye hivyo.
Ama utaki kuchoma na kuimba za mzee.
No, I don't want to embarrass my family. Hapana, mimi nasikizanga mziki zote. Yeah, kabisa.
Hakika, eh? Wow. Kuna mtu anauliza hapa. Kwa ufupi wewe ndio ulimtafuta King Kaka, it's not the other way around.
Well, tunaweza sema hivyo mkitaka, lakini mi nilisalimiana tu.
Eh. Eh.
Salimia watu.
Salimia msanii.
Salimia msanii, anaweza kuwa bwana.
Ai jamani. Wow. How is it? Okay.
Yeah.
Sasa hivi uko katika media. Because right now when ni actually TV personality, you have a show.
Yeah.
Okay. Alafu nasema wewe ni mwanabiashara, okay, na ni mama. Una juggle vipi hivi vitu vyote kwa pamoja?
Ni hard ku strike your balance as a mother because mama yeye ndio ule nurturer, si ndio? Sisikiangi wanaume wakiulizwa hiyo swali sadly, but pia wao hufanya hizi vitu zote.
Because you know it's your work to bring up your kids and maintain your home and keep your home.
I know, but still, and it should be also their work as well.
Yeah.
It's their responsibility. Inafaa kukuwa 50-50, but naweza sema ni ngumu kustrike hiyo balance for sure.
Nafikiria mwanamume is considered more of a provider than a nurturer, if you ask me.
Which well, anaweza kuwa si nurturer for sure, but hao watu wanafaa kumfunza.
Yeah.
Unajua the minute wewe sahi kama mwanamke ni easy sana kukuwa nurturer even to kids that are not yours. Sababu we are wired. Tuko hivyo sisi. Hao lakini they learn. It's something wana learn. And the minute watoto washakuja pale, you already know you have to be responsible for these kids. Lazima ukuwe pale for the emotional stability. Lazima ukuwe pale because you're supposed to be a dad, si father. You know, a father is just a sperm donor. But a dad ana take up the extra mile ya kulea huyu mtoto and kukuwa heavily invested and heavily involved kuraise huyo mtoto. Sababu vitu watoto wengi huku nje wako na mashida mingi unaziona, it's because of their upbringing. It's because of something walilack wakimea.
Okay.
And some people don't have that wakimea.
Wakifanya nini?
We nateseka. We. But wakigrow, unajua ni mmea unapalilia mtoto ukikua.
Ati wakimea. Kwani ni mmea? Wanasema ukikua. Jamani, dadangu unaniangusha, lakini it's okay.
Like ni sawa tu, ni sawa tu.
Owiti, we will forgive you. We will forgive you.
Please forgive me. I mean, this is not my
Language. Ati wakimea. Oh wow.
yeah. Yeah.
Wow.
But unaona sasa lazima to involve the male gender kuwa heavily involved kwa watoto wao so that we can have an all-rounded child hapa mbele.
Okay. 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 Kuna kipindi fulani mpenzi wako alikuwa kwa anataka, inadaiwa anataka kukidnap.
Yeah.
What was that story about?
Ex.
Ex, sorry. Why guy Jesus.
Yeah. No, no, it's ex.
King Kaka, I'm sorry. I forgot the ex. Yeah.
Si umeresearch. Tulikuwa tunapiga story za worst heartbreaks on Chatspot. And I shared that story. Nilikuwa na ex-boyfriend before King mwenye alinionyesha vituko.
Aki alikufanyia nini?
Alinikidnap ya ukweli, for real. For real, for real. Like we had broken up. So this one time nimeenda, of course, club, I am 23. Niko pale club na kunywa drinks zangu with my friend. Tulikuwa tumeachana, akakuja akaniongelesha hapo, akaniambia naomba tu nizungumze na wewe dakika moja.
He was older?
Yes, he was older than me. Not very old, but He was way like older than me, considering of course nilikuwa nimedate before and I dated. Actually, nikimdate nilikuwa nasema sitaki kudate mtoto mdogo, mtu tuko age moja, mi naona akili zangu ni kubwa sana. Acha nitafute mtu a little mature. And mature for me then meant age. But nilikam kurealize no, maturity is not pegged on age ya msee.
Miaka ya mtu.
So akaniambia toka, naomba tuongee. Ah, nikakataa. Rafiki yangu akaniambia no, jo, 'cause rafiki yangu anaanza kufeel weird, ako toka tu muongee. So I get out of the club to speak to him, where mi sijai, niliona video drama, like for real, for real alinibeba, like kulikuwa na yeye akanibeba, kulikuwa na msee kwa gari, gari imefunguliwa, nimeingia, amenifunganisha.
What happened?
Imagine.
Akakupeleka wapi?
Kwake.
Alafu?
Nikamgonga sehemu nyeti, nikahepa. And it's 2 a.m.
Wow.
in the morning. It's 2 a.m. in the morning. I am, of course, nimekunywa, of course.
Uliripoti kwa polisi? Okay.
Nika get restraining order, but I think tu yeah.
It's crazy. Ulikuwa umemfanyia nini atake kukuacha?
We, labda.
Dada, unajua kupenda eh?
But no.
Yeah.
I think tu ni obsession tu. Yeah, ni love gone, like imekuwa not so bad.
Okay.
Love imekita mpaka. Nimejaribu. We, so niklapie.
Nakwambia. Hey.
But yeah.
Wow. Kwa muda mrefu watoto wako hawajaweza kuwa katika social media, lakini hivi karibuni tunaweza kuona wako kwenye social media. Ilikuwaje mpaka ukafanya maamuzi hayo?
Watoto wangu wamekuwa, I think ni mmoja tu hakukuwa social media sana, kijana. Msichana alikuwa kutoka kitambo. Nili create nini yake account sababu nili lose pictures zake mingi sana akiwa mtoto.
Account.
So for me social media ilikuwa kama photo album.
Album yako eh?
Yeah, yake.
Yeah. But then you know nowadays we've changed. Hiyo ndio album yetu siku hizi.
We siku hizi unakumbuka kitambo ilikuwa ukikuja kuvisit mtu, ukikaa chini ukipewa juice, umepewa album.
Unakaribisha album
Angalia unapitia. Sasa hakuna hiyo, so ni social media.
Na inachokesha.
Well, but imagine nimeanza kuprint pictures. I want that old school.
Do you know how many albums I have?
Are you serious?
Oh yes. Niko na album 6. Kila mtoto kwanza na album yake.
Wow. Nice.
Umenielewa eh?
Yeah.
Alafu of course kuna harusi, kuna ya picha ni nyingi.
Kuna vitu mob hatufai kuziachilia just because kuna social media and stuff.
Yeah. Alafu unajua hakika kuna wakati mwingine pia hutaki picha zingine ziingie katika mitandao.
Yeah.
So zingine ni zako tu wewe, kumbukumbu yako na familia yako.
Yeah.
Okay. Tuzungumze kuhusu swala lako wewe kupoteza ujauzito wako ilikuwaje? Na kwa mwanamke anayesikiliza kipindi sasa hivi na pengine ni kitu anachopitia, unaweza kutoa wasia gani?
Yeah. Nilikuwa pregnant in 20, was it 2013? Nakumbuka hiyo siku nilienda hospitali, I was 12 weeks. Nilikuwa 12 weeks pregnant and actually nilikuwa nasema acha nikae kae, nisiende immediately, sana nakimbia nini. And then nika spot the first one.
Iko mimba ngapi? Okay.
Nika spot, so nika call King, hatukuwa tunaishi pamoja, mi nilikuwa bado naishi home. Nikamwambia, nimespot. Akaniambia cheki, tufanye hivi, tupatane hospitali. So mi nikatoka, nikachukua taxi, nikaenda hospitali. Ye pia akakuja, akachukua taxi, akakuja hospitali, hata yeye hakukuwa na gari.
Okay.
So kufika, si of course zile test, sonographer akaniambia kunywa maji. No, ujauzito ukiwa mdogo bado huwezi onekana mpaka ukunywe maji mengi.
Iwezi onekana.
So nikakaa hapo nje nikakunywa maji, nikaingia ndani, and then ilikuwa 1st April. So nilikuwa ka April Fools, right?
Yeah.
So sonographer akakuja akaangalia, akaita mwenzake. Sa tukaanza kuangaliana, unajua kwani ni nini? 'Cause kama vitu zingekuwa sawa si angekuambia tu, why do you, una need kuconfirm nini? So daktari akatuambia hawaoni heartbeat, sonographer.
Yeah.
Tuko, eh? What do you mean? Unajua ndio I explain, anasema according to akipima, I don't know wanapima nini, inaonyesha ni kama 7 weeks, but I was 12 weeks, so inamaanisha mtoi ali die akiwa 7 weeks.
Hagrow. Aliacha kugrow. Yeah.
So I was literally, nilikuwa natembea na a dead child, a dead fetus kwa body yangu.
Oh. Fetus.
Yeah, so Nikaambiwa, "Eh, hii lazima utoe, itolewe." There's a process that they do.
DNC.
Yeah, D&C.
Usafishwe.
Yes, usafishwe. And nakumbuka vile I was very heartbroken. Hata nikiambiwa hakuna heartbeat, tunangoja daktari aseme April Fools, unajua, like, yo, tunawaenjoy.
Ah, hizo ni vitu za nje, si za kwa medical spaces.
But I was, you see, you wish they would even joke.
Yeah. Yeah, it was a joke.
Yeah, you una wish kabisa.
Yeah. Yeah.
But sasa it is what it is. Lakini naweza tu sema, if you can survive a day, then there's definitely, if you can survive the night, there's a brighter day tomorrow.
Okay.
There will always be a rainbow after a storm. So just because you may lose, it does not make you, we si ati we ni, si mama, we ni mama tu. Na hata kama imehappen, utakuja kupata. Na hata ikiwezekana kwamba hauwezi pata mtoto, hiyo sio mwisho wa maisha.
Itakuja ya kwako, eh?
Mtoto hakudefine, unaelewa? You define you, you know. So una make peace tu nayo, and I know it's hard, and I know ni ngumu kuambia watu, 'cause you know, vitu kwa ground ni different sana.
Ni different hakika, eh? Okay.
Yeah.
So at what point did you guys decide now to settle in together?
We started living, tulianza kuishi pamoja,
Baada ya kupoteza huo ujauzito?
no.
Okay.
Hata after mtoto wa first bado hatukuwa tunaishi pamoja.
Okay.
Tumeanza kuishi pamoja 2016.
What outcomes?
Just the fact that nilikuwa mostly mimi ndio nimeachwa home and sister yangu alikuwa bado kwanza mdogo. Ndaachia nani home? Nilikuwa naishi home kwetu sisi. So nitaacha, yes, Kitengela.
Hapa Nairobi? Okay. Oh wow.
Yeah, home kwetu ni Kitengela, yes.
Okay. Okay.
That's why niko pale sana. Because you see, hawa ni watu washazoea kukuona, they don't judge you and hawa expect vitu zaidi. Wanakujua, wamekuona ukigrow, so hakuna expectations. Ni wewe tu, just because uko kwa TV, you're still that one person, that same person.
Okay. Okay.
Yeah, so I feel very comfortable there, very, very comfortable.
King Kaka alikupropose after umeshapata watoto na watu wengi waliweza kukutroll sana.
Yeah.
Okay.
We, lakini nakumbuka wa Kenya, lakini we mi sijui, lakini I don't think ni Kenya pekee.
Unakumbuka, eh? Hey! Aki. Ulifeelaje by the way? I mean, this is a beautiful thing. Guys should be happy for you.
You know?
Na wanakutroll.
The problem is si kila mtu yote anaona light yako ako ready kuembrace.
Where's the ring by the way?
Saa ingine na
Ama ulikonda ikakuwa vidole zikakuwa ndogo?
si nimekwambia nimeacha gari.
Okay.
So kuna place muiweka.
Okay.
You were actually kubwa kidogo na sijai resize.
Okay.
I should consider, I should really prioritize. Lakini muwa navaa tu.
Okay.
Especially kwanza nikiingia kwa show juu sitaki maswali mingi. But you see the problem is a ring ni ring tu. I think nimeaddress hiyo before. Ring is just a piece of metal, but it depends on the commitment.
Unajua ukisema ring, nakumbuka story ya Karen na Samidoh.
Commitment. Oh, walipeana ring.
Ah, alisema hakuwa amevaa ring akinitafuta. So please, I didn't know he was married.
Oh my God.
There's no ring.
But he can wear a ring and still cheat, you know.
I know, right?
Like ina depend na commitment ya mtu, that is much more of importance.
The trolls zilikuathiri vipi?
Aki, lakini mi sikukuwa na thick skin hiyo time. Ile ukweli tu, I cried a lot.
Aki?
I cried a lot.
Oh.
Nililia juu nashangaa, ai, kwani watu wanatakaje? So utanitroll juu ya weight, kwanza it was juu ya weight. And I remember some, hata sitaki kumpopularize blogger who wrote, aliandika story mrefu, and siko ubaya, nilifeel tu sometimes ukipushiwa kwa ukuta somehow uta explode too at some point.
Yeah.
So nakumbuka I addressed it and nilikuwa na rant Instagram. I think that's, hiyo ni rant yangu ya kwanza na ya mwisho.
Yeah.
Sijioni nikifanya hivyo tena.
Yeah.
I have grown, I have evolved.
Is that why you've lost a lot of weight, because ya kuwa body shamed?
Unaweza no, first ni naweza sema kwanza ni the fact that mi mwenyewe sikukuwa comfortable, one, because niligain weight sana after watoto. I was always 68 kgs, 67 before watoto.
Okay. I feel you.
You understand, right? So for me sikujua kuembrace mwili mpya.
Yeah.
And then the fact that mtu mwingine pale nje anaiona as well inani destroy inside. But later kabisa nimekam kurealize mpaka Vile si upata software update, kama uko na simu unajua every time, especially Apple watakupea software update all the time because hii world ina change so rapidly and sometimes it's not to our comfort.
Yeah.
So lazima uintensify your internal defense mechanisms kabisa, ndio anything yenye mse mwingine huko nje atasema aki haitakubother.
Okay.
So until work on wewe mwenyewe, hautawahi ever affectiwa na vitu zinatoka nje.
Haitakufika.
Honestly, as at now, hata ukiniambia mi si msupu, jicho yangu inaangalia juu na moja chini, it does not bother me. I know I'm beautiful. Yeah, but it's been a journey kabisa, but it's been a journey, si kuanza hapo.
Oh, umesha grow thick skin, eh? Okay. Yeah.
So kama kuna mtu anafeel hivyo, anaweza anza sahi.
Yeah. Okay.
Just love your body and work towards kama unafeel uko comfortable, work towards kujimake you feel better. If it involves you going to the gym, enda gym.
Okay.
Kama ni diet, piga hiyo diet. Like, we have hii life tu moja ya kuishi.
Yani jua what works best for your body.
Yeah, absolutely.
Okay. So should we expect a white wedding hivi karibuni?
Wow.
Mi siwezi mind kuja hapo kwa hiyo harusi.
Follow me Nana Owiti on Facebook, on Instagram, alafu mtaona, tutajua, mtajua tu.
Tutajua, eh? Okay.
Yeah.
Why, how comes you don't follow each other on social media?
We've never followed, hatujai followiana.
Kwa nini?
Hivyo tu, imagine, si tunafollowiana kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Tunafollowiana huku nje ya nini?
Tusifollowiane kwa hizi spaces.
Tuko tu sawa. But sometimes, yeah.
But do you check him out? Okay.
Not all the time, but at least once a week.
He doesn't follow you at all.
No, tujawahi kufollowiana kabisa tu.
Why?
First time I think tushai Facebook kidogo and then nilikuwa ile, ai, huyo nani amekuandikia kwa wall?
Eh.
I was like, eh, wow. Ni mimi kwanza ndo nilikuwa naulizana.
Okay.
Nikamwambia by the way, alafu pia kuna siku ashainiuliza, so niko, ai, si tu unfriendiane. Na hivyo ndo ikakuwa by the way.
Okay. Wow.
Yeah. So from Facebook days.
Wow. So unahisi vipi wakati ya like picture zako?
Sasa atalike aje na anifollow?
No, you know,
Sisikii kitu.
okay.
Sisikii kitu. Si anani like mimi?
Anakulike live.
Anani like hivi live kwa ground. Hiyo ndio inamatter.
Non-follow Tom sahi.
Mwanfollow alafu utaanzia kesho wewe ndio utakuwa T pale Chatspot.
Siwe ni role model.
Chatspot oh, so guys, we have tea for everybody. Guess what? Massawe Japanni unfollows.
Unfollows.
Tom is there.
Ai, we, mi sitaki kesi.
Inaitangwa Trouble in Paradise.
Kwanza usinifanye ni like picture saizi tena.
Aya.
Oh wow. Kwa hivyo sio lazima couples by the way wa followiane.
Mm-mm.
Okay.
Followiana kwa chumba.
Do you get insecure though sometimes?
I used to.
Really?
Yeah.
Okay.
Nimekuambia I've really worked on me.
Unaona mademu.
Nilikuwa insecure kitambo.
King Kaka.
Wengine analia, naona tu nakutana na yeye and then mostly tuko tunatembea naye, unajua mi sikuwa out there kitambo. So tunatembea, mi ndio nafanywa photographer. Yeah, si mi napewa simu.
Eh.
Piga picha nani?
We.
I want a picture. Shika. Photographer. Wife come photographer. It's fine.
Wow.
Yeah, so but nilikuwa kitambo. Sahi mm-mm. Kidogo labda ile, but hardly ever. Hardly, hardly ever. Kila mtu apige job yake, alete pesa.
But I'm happy how he appreciates you by the way.
Yeah. Yeah.
Yani napenda najivunia sana mke wake kwanza hivi majuzi when you got the job permanently.
Yeah.
Wow. Yani that was lovely. How did that make you feel?
Very, very secure, and the fact that najua I got him. Like hata world ikicrumble, I know I have one person yenye najua, yeah, najua hata niacha.
Ambaye anasimama na wewe. Okay.
Yeah.
Kwa nyimbo zake zote unapenda wimbo gani?
We, napenda mingi, but mostly napenda sijui kuna EP moja ilikuwa inaitwa The Last King of. Hiyo EP karibu kila wimbo ni favorite. Like I can literally, yes, it's a mixtape.
The Last King of. Mpendi wajinga nyinyi?
Wajinga Nyinyi ni kali sana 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 kabisa.
Eh? Ni line gani unapenda kwa wajinga nyinyi?
Wajinga Nyinyi, no, hata si line, ni many ni attributes za zile vitu ameziongelelea. Ametouch on politicians a lot, of course, but the fact that alifungua watu wengine hata wenye wako na macho lakini waoni, amewafungua macho oh, now you don't, lazima uquestion normalcy yenye una feel ni normal kwako, lazima uiquestion sasa.
Yeah.
So kuna pens zilinunuliwa, ehe. Na hiyo story by the way iliisha hivyo. Like question beyond question beyond what unasikia. Yeah, so for me that was nice.
Okay. Nana Owiti in the studio na swali. Imagine we have 10 minutes tumalize kipindi. Unaweza kuwasiliana nami 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975.
Wow. Yeah, ile DCI vile aliitwa vile kwa, yeah, but huwezi jua pia ni akina nani, 'cause tulireport.
Yeah. Na kweli vitisho vilikuwepo baada ya kutunga wimbo huo. Okay. Na baadaye mbona mzee amenyamaza?
Amenyamaza, hajanyamaza, ametoa wimbo.
Lini?
Wimbo mingi sana.
Mimi niko nyuma.
Uko nyuma Masawe, by the way.
I'm doing badly, please come.
Yeah.
Mbona amekata kuja studio?
King, come for this woman.
Na mbona nikataa kuja jamani?
Yeah.
Nakata mwaliko vipi jamani, wewe ilikuwaje?
Ako busy, atakuja, atakuja tu.
Okay. Okay. Mmesikia mafans wa King Kaka takam. Juma Abubakar, swali lako tafadhali.
Swali langu ni kwa Nana. Nataka nimuulize, kuna wakati walifanya story fulani katika show yake ya Chatbot ya kwa president wake alikuwa amewekelewa allegation. Sasa nataka nimuulize alifeel vipi kama kwa waka, alafu kama ingemfanyikia yeye angehandle vipi? Alafu ya mwisho nataka nimwambie leo amefika kwa ligi, so at least hapa atatoka hapa akiwa superstar. Na tunapea, alafu nimuulize ishia Kamba ama Luo, huwa tunachanganyikiwa kama mafani.
She's Kenyan.
Yeah, Kenya.
Lakini huwa mara mingi tumwendete tu kamena mbesa mwasari nasi.
Asi?
Yeah.
Wasemaje?
I think anauliza when one of co-host wetu ali accusiwa.
Yeah.
Well, aliaccusiwa, I think ni Joyce. Aliaccusiwa na DJ Mo. And ni story tuna mabloggers. So Joyce hakukuwa ameandika, ameweka face ya mwanaume yule anatoka na yeye.
Yeah.
So watu wakaanza kupiece ni nani, hizi mikono ni za nani, si unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kidogo kidogo, I don't know how ili escalate ikakuwa ni DJ Mo wa Size 8, no idea.
Yeah. Yeah.
So hakukuwa ameplan initially kuonyesha mume wake ni nani, lakini unajua the minute umeaccusiwa about such serious allegations, so ikabidi amesema huyu ndio huyu sasa.
Ilibidi akatoa. Breaking a home. Yeah. Yeah. By the way.
Yeah, and namuelewa kabisa, namuelewa.
Yeah.
I'll probably do the same.
Okay.
Yeah.
Okay.
Juu kuaccusiwa sio jokes.
Nakwambia
Yeah.
kuna story ya Sage. How was that for you?
It's painful. I mean,
Kwamba unapata mtoto wa kwanza na mume wako anapata mtoto wa kwanza kwa safari moja, wanawake wawili wote wanatarajia kupata mtoto kwa mpigo.
yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwako wewe?
Ilikuwa painful, of course.
Hakika eh?
I mean, ni almost like an ultimate betrayal, but sisi we are all flawed. Tuko na makosa sisi wenyewe, na makosa yangu saa ingine ina vary from yake. Makosa yake yeye alifanya ni hiyo, but pia mi niko na makosa zangu. Na kam kwake nikiwa nimebeba mzigo pia. Niko na makosa zangu, pia yeye ako na zake, and as much as alifanya hiyo kitu and nikabaki bado, it's because of what transpired after. Ashasema pole. There's only so much you can do. Si kusema pole pia, but kuonyesha kwamba he's sorry. Like lazima ifollow na actions. So we actually broke up for almost 7 months and got back together.
Because of that story, eh?
Yes.
Wow.
Yeah.
Do you speak?
With every once in a while.
Sage? Okay.
Yeah.
Mtoto anakuja kutembelea baba nyumbani?
Sitaki niongelele mtoto sana, but let's just say tuna co-parent. Co-parenting is not a competition. Co-parenting ni homes mbili zina decide kufanya kitu mzuri for the greater good ya mtoto, hata kama hawasikizani. Ni kama vile statistics zinasemanga divorce, wanasemanga divorce sio hizo zo huharibu watoto, si divorces huumiza watoto, but conflicts za wazazi. Unaelewa? So we are co-parenting and so far so good. Tuko tu sawa, kila mtu anaheshimu mwenzake.
Kila mtu ako kwa path yake and hakuna hizo mizozo. Actually, hatujawahi argue, never.
After your separation ya miezi 7, ulijifunza nini?
Yeah.
Na King Kaka pia naye alijifunza nini? Ndio mkaona itakuwa ni bora zaidi kuwa pamoja, na sasa hivi uhusiano wenu umeishi kwa muda mrefu.
Sometimes distance inafanya the heart ina grow fonder, that's for sure.
I know.
And I'm sure hiyo time pia anakaa naona ni nini ana lose. Si tunaweza sema si ni maday one, unajua si tumetoka mbali, tumeenda hadi show yenye hatulipwi, tumekaa hivi hadi asubuhi tunapiga story, pesa mwenye alikuwa alipe ashaenda, amempea sijui 800 na ni huko Likoni. Like tumetoka mbali sana to throw what we had. And of course coming to terms na ye alinikosea, kuna zile days ndakumbuka, as much as nimesamehe.
Wanasema wanawake hatusahau.
Hauwezi saa hata si wanawake, it's human nature.
Yeah.
Imagine, as much as I may not, saa ingine si lazima utaiaddress, but utaikumbuka tu, and then yeah, and I'll say it.
Kuna wakati it hits you, eh? Afresh. What do you do? Normally what do you do?
I'll say it. I'll talk to him about it.
Okay.
Yeah. And it's been a journey. Si ati ni kitu rahisi. It's not easy to forgive someone that you trusted and ulikuwa umempea roho yako ukijua and umemshamuexplainia what could hurt, and it's the very same person who crushes you. It's not easy, but as long as ako apologetic and anaionyesha and anafanya everything humanly possible to ensure uko sawa, honestly, everyone deserves a second chance.
Wow.
Yeah.
Wow. Baby number 3.
I'm not thinking about it.
Umesema uharibu body.
Ah, we unaona vile nimepambana, lakini sio hiyo. Tulikuwa tumesema tunataka sisi watoto wawili.
Oh really?
Yeah.
So you're done, eh?
Yeah, hata mi niko mi na sistangu tu tuko sawa.
Okay.
Yeah.
Kwa couples wanao wafuatilia kwa karibu, nyinyi ndio couple goals nini nini, unaweza kutoa ushauri gani sasa hivi?
Yeah. Naweza sema vitu kwa ground ni different. Naweza sema listen, like hizi relationships, acha nikwambie,
Na kufeel. Yeah.
I hate si, me, okay, si I'm not against hawa watu wenye wanaekanga all the time picha za mabwana zao, not totally against it. Ni pages zao, wanaweza fanya kile wanataka, but honestly speaking, I wish tunaweza ongea more about the negatives as well. I try say ukweli si upigana, na ukweli saa ingine tunanyamaziana.
What do you mostly yeah.
Kupigana is not physical. Kuna maneno saa ingine tutakosa kuelewana, we disagree.
Kutoelewana ndio. Yeah.
And haifai kukua, okay, sisemi upost ukilia ama ukisema, I'm not happy, you see this one, no, but we need to drive away the notion that marriages are perfect, because they are not. Si bed of roses, it's somewhere. Mi naangalia marriage kama garden, garden yenye lazima ucultivate, lazima utoe weeds, lazima umwagilie maji, lazima uweke manure, maua ikauke, useme lakini hapana, si give up, because you have to be very intentional.
Kuna wakati maua yanakauka.
Lazima uchague huyu mtu every other day, not because you don't see other people and not because he doesn't see other people huko nje. Si wewe unaona tu ule optical nutrition, but you see, you don't want to go beyond your, unajua wewe, cheki, huu ni mtu wako, and you love them and you know this is someone you want to spend the rest of your life with.
Okay. Ni kitu gani ambacho huwa mnapigania zaidi?
Yeye husema I am very, what's the word, anasemanga dismissive. Mi nikifeel niko right, mi sita argue, imagine.
What is submission to you?
Submission to me is understanding each other. Submission is not basically wewe kuniambia fanya. Submission inakam, imagine, inakam naturally for a woman, because when you love them right, they are going to reciprocate by loving you right back, and by loving you right back is wana observe the five languages of love. Anajua, najua bwanangu anapenda words of affirmation, I will do that. Imagine, not because he told me, but because he's loving me, and it's inaonyesha from outside, hata huku nje.
Yeah. Okay. Yeah.
It's inside, yes, but ndaitoa nje, yeah.
Yeah. Okay. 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 Kitu gani ambacho kinakuudhi sana na King Kaka, mume wako, baba watoto wako?
Kabla alale, kabla find the perfect position, atasonga hiyo kitanda.
Anatafuta lyrics.
Wow, kabla I find that perfect position ya kulalia. Oh my God.
Yeah. Toss and turn.
Niko boss, bado hujapata.
Anatafuta lyrics. Unafikiri kupata lyrics ya wajinga nyinyi ni rahisi?
Kumbe si mchezo.
I know, right?
Yeah.
Wow, Nana Owiti, kwa mashabiki wako wanaokusikiliza sasa hivi, nakupatia fursa sasa hivi ya kusema nao, unasemaje?
Yeah. Mi kwanza nasema kwanza wakanifollow pale Facebook.
Okay.
Facebook yangu nimeanza kuwa active sana hii mwaka. So naweza sema kwanza wakimbie huko wakanifollow Nana Owiti. I think I have 40 something K. Instagram naitwa @NanaOwiti. And naweza sema asante sana for the love. Watu wengi kwanza wameniona brand yangu nikigrow for the last, I think nimeanza kuwa serious the last 2 years.
Okay.
And nimegrow very gradually but respectfully.
Okay.
So I na wathank sana sana kabisa. But pia naweza taka tu kuwakumbusha kwamba kuna quote fulani nilikuwa nimesoma mahali, ilikuwa about life, like life in expanding ina thoughts zako. You understand? Like you cannot be a millionaire if you're not reasoning like one. Hauwezi kukua na that mind of excellence kama, lazima thoughts zako na destiny yako iko controlled na thoughts zako. So as long as umecontrol mind yako and uionyeshe, black excellence, uonyeshe that excellent part of you, you will always, until you learn to control those thoughts, utawallow in mediocrity, and that's not what you want.
Yeah. Okay.
This is the only life that we have, so live it to the best of your expectations.
Okay.
Yeah.
Niliweza kuona umepost kwenye, I'm trying to record this nieke straight kwa Insta story.
Yeah.
Mbona inakata inachoma? Okay, there.
Inachoma, umepata.
I long pressed right.
Yeah.
Niliweza kuona kwenye Instagram yako umeweka post ukisema this is your first radio interview. You're jittery, you're nervous.
Yeah.
Imeendaje?
Imagine I'm shocked at the time imeisha.
Imagine.
Thank you for making me feel like this is home.
Hata nime overspill, by the way.
What, are you serious?
Oh yes.
Oh, we need to go. We just overrun.
It was good.
Thank you so much, lakini nashukuru sana. I don't take it for granted.
Karibu.
Yeah.
Safi, na kwa wale wote ambao.